Imetokea kwa sababu kwa matatizo janga la corona, kumekuwepo na uzalishaji umekuwepo, lakini uhitaji umepungua. Kilichotokea kwa nchi za wenzetu katika Marekani kwa mfano na nchi nyingine na duniani kwa kweli, shughuli nyingi zimesimamishwa ambazo zinatumia mafuta, usafiri kwa mfano, usafiri wa anga. Ziko ndege nyingi sana huko duniani tunasema zimepaki, yako magari, mabasi yamepaki. Zipo shughuli nyingi, mitambo ambayo ilikuwa inatumia mafuta kwa maana ya petroli, dizeli, hayafanyi kazi kwa sababu ya corona, lakini uzalishaji umekuwa ukiongezeka. Kwa hiyo ni wazi bei lazima ingeshuka, lakini mahali pengine imekuwepo swala la uhifadhi. Tumezalisha alafu hamna mahali pa kuhifadhi. Maana yake nini? Lazima bei ishuke kusudi kustimulate tunasema ununuzi, kusudi sasa angalau iclear hiyo space iweze kuweka hiyo nafasi kwa ajili ya kuweka tena mafuta mengine ambayo yanaendelea kuzalishwa. Maana yake nini sasa kwa Tanzania kwa bei kushuka? Kuna maana nyingi kutegemea na itakavyo chukuliwa. Bei kushuka ni baraka kwa watumiaji wa mafuta na watumiaji wa bidhaa na huduma zinazozalishwa kwa kutumia mafuta kama mitambo kadhaa.
Profesa, nini kinapaswa kufanywa ili bei isipande sana hapo baadaye?
Kwa kweli hicho cha nje sisi hatuna mamlaka nacho. Gharama ya kuzalisha ingekuwa ni Saudi Arabia, ingekuwa ni Marekani, ingekuwa ni Urusi, ingekuwa ni kwa Amerika ya Kusini, Venezuela, hatuna mamlaka nayo. Bei ya bima hatuna mamlaka nayo kivile. Usafiri kiasi fulani, siku hizi kuna kitu inaitwa bulk procurement ya mafuta. Tunaponunua kwa ujumla kiasi fulani tunapata faida ya kupata kitu kinaitwa quantity discount. Lakini kwa hapa ndani Tanzania kusudi bei hii tuweze kuishusha, basi ni kupunguza kodi, pengine ni kupunguza baadhi ya tozo na kadhalika. Lakini swala lingine, bei hii ya Dar es Salaam sio sawa na Kigoma, sio sawa na Kagera. Kusudi kushusha bei kwa mfano mahali kama Kagera, mahali kama Kigoma, ni tunasema mode of transport, tunasafirishaje? Mengi mafuta bado yanasafiri kwa malori ambayo ni gharama sana kusema kweli. Tunashindwa kuenjoy kitu tunaitwa economies of scale. Kwa hiyo tungesafirisha kwa mfano kwa reli ingesaidia. Na mimi nimefanya utafiti huo kwenye mbolea. Mbolea ambayo inasafirishwa kwa reli inakuwa gharama ndogo kuliko inayosafirishwa kwa malori, na ingekuwa ni gharama ndogo zaidi bila shaka kama tungekuwa tunasafirisha kwa mabomba.
Na unadhani hali hii itakwenda mpaka muda gani? Itashuka zaidi ama itakuja kupanda zaidi hapa?
Siwezi kusema, lakini si muda mwingi sana nataka kubashiri. Kwa sababu gani? Hii bei imetokana na corona, imetokana na mtikisiko wa uchumi kutokana na corona. Sasa tumeanza kuona kitu tunaita recovery. Recovery. Baadhi ya sehemu duniani maisha yameanza kurudi kawaida. Katika China sehemu maisha yameanza kurudi kawaida. Ujerumani wametangaza wanaanza kufungulia kidogo kidogo. Nchi nyingi zimeanza kulegeza masharti, shughuli za uchumi zinaanza tena kurudia, sio normal, lakini zinaelekea kuwa normal kwa kiasi fulani. Sasa yote hii recovery tunaita, tumeona pia hata hapa Afrika Kusini itasababisha demand ya mafuta iongezeke.